Bwana, tukielekea katika pambano la siku ya Ijumaa kesho, naizungumzia pambano dhidi ya DullaMbabe akiwa anatoa Kiduku. Jana kipindi cha leo tena tulifanya promo ya fighting dhidi ya Josemarah, mimi pamoja na Mwijaku. Na baada ya fighting ile Mwijaku akamtafuta Piere Liquid ambaye alikuwa anapambana na Pimbi. Au sio bwana? Pimbi ni timu Josemarah, au sio?
Jiwe, ngumi jiwe.
Na kutokana na mazoezi tuliyofanya na material ambayo nilimpa jinsi ya kumtokomeza, kumharibu, weza kumsambaratisha Liquid, Piere Liquid, hatimaye leo bwana hajaonekana kwenye ulingo. Mpaka tumekaa mpaka saizi takriban saa 7 kamili Piere hajaonekana kuja kwenye ulingo hapa ndani ya uwanja wa Kinesi. Labda unalizungumzaje kuhusiana na Piere kutokuonekana hapa katika ukumbi huu?
Hakuna kitu kingine zaidi ya kimoja tu. Jana wewe umempiga Mwijaku, umeelewa? Na mimi ni kambi yako. Kwa hiyo moja kwa moja kabisa Piere Liquid amenikimbia, alikuwa anajua kabisa kinachofuata ilikuwa ni kupigwa. Kwa hapa leo Piere Liquid ilikuwa ni mawili tu. Aje apigwe au akimbie pambano. Amekubali kukimbia pambano.
Unamwambia nini sasa?
Mimi namwambia yule sio mwanaume wa kweli. Mwanaume wa kweli anafika kwenye pambano anapigana, unapigwa ukiwa umefika kwenye pambano au vipi?
Yeah.
Lakini kitendo cha kukimbia mapema hata kutokufika kwenye eneo tukio kabisa. Huo uoga wa kupindukia. Ajipange sana.
Bwana, hizo ndio tambo za Pimbi ambazo inaonekana leo angetokea hapa angekutana na msiba mzito. Kiufupi, timu Josemarah, timu Pimbi ni mabingwa, watu wa mawe mawe. Lakini nyingine ni kwamba tuwakaribishe tu kesho uwanja wa Uhuru pale Taifa kuja kuangalia mawe mawe mawe, kidevu amba kati chemba, left hook, right hook, mtu kakaa, mtu kakaa, mtu katapika meno kameza. Tukutane kesho Uhuru pale Taifa.
Umeziona hizo? Piere Liquid leo ungekoma. Yaani leo ungekoma, ndio maana umekimbia. Na ndio maana nilikwambia waje na ambulance leo. Bahati yako hujaja. Ngumi jiwe, Mr. Pimbi. Ala.